Wamama kwa sababu wamejitolea sana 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 kukuja kusaidia. Hii ni group tulianza ikiwa group kidogo, tukiwa na lengo la ku advertise our businesses, na sasa imekuwa group kubwa. Tukaonelea ni vizuri tuende tukaguze watu ambao wako na shida, kwa sababu ya vile tunajua hata watu wameathiriwa na mvua. Na ningeomba wamama ambao wako huko nje wa join hii group, iko open for everyone, for whether you are in business ama unafanya kitu yote ama umeajiriwa, the group is open. Hii ni group ambayo tuko na wamama zaidi ya 400, na ningeomba hata serikali ya county, hata our governor Honorable Cecily Mbarire atutafutie usaidizi, hata kama ni wa watu ambao watakuja kuongelesha wamama, tujue vile wamama wadogo wataanzisha biashara zao, tujue vile wamama wanaweza saidika, hata wasichana wadogo wale wajasoma waweze kusoma, tuletewe hata watu, hata kama ni banks ambazo wanaweza kutuongelesha mambo ya kumanage our finances. Na kama vile mnaona, mmeona kweli, kusema ukweli kuna shida kubwa sana, kwa sababu tunaona watu ambao ni hata wachanga wamekuja kuchukua msaada. Ningeomba hata wanaume ambao wako Embu waungane ama waform kikundi yao kama hii yenye ita empower wanaume na wao, kwa sababu naona vijana wadogo wengi sana wakikuja hapa ambao wanaweza fanya hata kazi.
Wako chini kabisa, tukaona tunaweza wa touch na kuwapatia kitu ya kukula wakati kama huu tu, watu wako na shida, hawaendi vibarua, wamama hawaendi vibarua maana kunanyesha. And we give God all the glory. We are able to sell through this group of empowerment. Na hivyo tumeiita wamama wamekuwa empowered by this group. Those people that were not selling, the working customers are few, but now they are able to sell through mitandao.
Ama kweli kuna baadhi ya ndugu zetu wa Kenya ambao wanapitia changamoto hasa wakati huu wa msimu wa mafuriko.